Akatoa mjakazi wake mmoja, ndugu yangu kapata mtoto Abdallah, mpelekee mjakazi akamdumi. Kafurahi kweli kweli, ndugu yake kapata mtoto. Umeona? Kwa hivyo anazaliwa namuona, lakini inakuja haki anayekataa. Kwa hiyo kule kuwa yeye ana usuhuba na mtume hakukumsaidia kitu. Kuwa wewe una usuhuba, una kabila fulani, una kitu, hii haisaidii kitu, naambiwa. Imani yako. Tumeelewana eh? Sasa twende haraka haraka katika namna nane. Qur'ani imetutajia namna nane za watu wote, ni namna tisa, namna nane za motoni isipokuwa moja tu. Tutaje haraka haraka kwa sababu muda ni mchache. Moja tu ndio ya peponi. Kwa nini imetaja namna nane? Kwa sababu liyamiza Allahu al-khabitha min at-tayyib, ili Mwenyezi Mungu apambanue watu wema kutokana na watu wabaya. Waja'al al-khabitha, na ajalie wale watu wabaya, ba'dahum ala ba'd, wao juu ya wao, fayarkumahu, akusanye, jami'an, pamoja, faj'alhu fi jahannama, awatie motoni, ulaika humul khasirun, hao ndio watu kula hasara. Hizi kama mtu atakufuatilia ni vizuri akawa na note down namba za aya, kwa sababu hii katika hadithi hazimo, kwa hivyo ni namba za aya. Qur'ani ndio imetaja wa minan nasi kadha, wa minan nasi kadha, watu wa namna tisa. Namna ya kwanza almunafiqun, wanafiki, hao watu wazi kabisa. Hii mwanzo wa Qur'ani sura al-Baqara aya ya 10-80, Allah wa minan nasi man yaqulu amanna billahi wa bil yawmil akhir, wako miongoni mwa watu wanasema wazi kwamba sisi tumeamini Mwenyezi Mungu na tumeamini siku ya Kiyama, lakini wama hum bimu'minina, kwa hakika hawakuamini. Ya kwanza. Nini wanachokifanya? Wanajidhania, kwa sababu si hakika. Yukhadi'una Allah, wanadhania kwamba wanamhadaa Mwenyezi Mungu, wanamchite Mwenyezi Mungu. Wanadhani Mwenyezi Mungu kama imamu hivi, umekaa hapa, umekaa nyuma, kasa huko, mtu anajua kida haonekani wapi. Mungu anakuona kila unaofanya bwana. Maana imamu akisimama hapa akipanga watu, kuna baadhi ya watu wanajaribu kwenda chini kidogo ili asionekane. Yaani watu wamekuwa kama watoto wa chuoni hivi, watoto wa skuli katika kupanga safu. Wanachekesha kweli. Kupanga safu Sharifu. Nafanya mpango nipate kistuli kama kirefu nakiweka hapa. Kwa kupanga safu, napanda juu ya safu alafu naangalia mpaka kule. Sijui mnasemaje, tuweke hichi? Sharifu unasemaje? Tuweke kistuli hapa au mimba? Aqimu sufufakum, napanda juu ya mimba naangalia. We, toka hapo wewe. Wewe sogea huko. Tukimaliza tuko sawa? Sasa tunaswali. Lo, watu wataanza kusema hapo, oh, too much. Lakini hawajui kama ndo tunawatengenezea swala zao. Tunawatengenezea nini? Swala zao. Mwenyezi Mungu anamswalia, anamrehemu mtu ambaye kwamba anaunga safu. Yaani wewe kutoka mkiingia msikitini ukiangalia wapi pana safu hapajajaa, unakwenda kukaa, Mungu anakurehemu. Na wewe ukiingia ukaenda kukaa unapotaka wewe, lo, kinyume chake. Kinyume chake ni mbaya. Tumeelewana eh? Kwa hiyo tutatengeneza. Allahu akbar. Tayyib. Kwa hivyo watu sinfu ya kwanza, aina ya kwanza ni wanafiki. Watu hawa fi qulubihim maradhun. Wanafanya nini? Kwa nini wanafanya hivi? Kwa sababu nyoyo zao zina nini? Maradhi. Sio yeye, moyo wake ule mbaya. Na moyo ukiwa mbaya unakuwa mbaya mpaka inafika pahala fazadahumullahu maradha, Mwenyezi Mungu anamzidishia maradhi. Ya kwanza. Sinfu thani, aina ya pili ni ile iliyokuja katika Sura Al-Baqara aya 165, Al-Baqara 165, watu ambao kwamba wanaingia katika dhulma kwao wao, wanamdhulumu Mwenyezi Mungu mapenzi, kumpenda binadamu na kumpenda kiumbe na kumpenda Mwenyezi Mungu kwao wao inakuwa ni kama kitu sawa, bali wanapenda viumbe zaidi kuliko Mwenyezi Mungu. Wa minan nasi Man yattakhidhu min duni llahi andada, na kuna watu wanaofanya wapenzi mbali ya Mwenyezi Mungu, yuhibbunahum kahubbillah, wanawapenda viumbe wale kama wanavyompenda Mwenyezi Mungu. Tumeelewana sijui? Kwa lugha nyingine hawa ni washirikina wanapochukua mzimu akenda akaabudu, nyie ndio mzimu wetu, mmetulea sisi tangu wadogo, tangu wazee wetu, sasa mtazame na hivi na hivi na hivi na hivi, anasema pale. Na huku akija msikitini, ya Allah iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in, yani yeye anaona sawa sawa tu. Tumeelewana eh? Hii namna ya pili mbaya hii, mtu akifa nayo anakwenda motoni, kwa sababu ni shirki kubwa sana, kuchukua haki ya Mwenyezi Mungu kumpa kiumbe. Hii aina ya ngapi? Aina ya pili. Ama Waislamu, walladhina amanu ashaddu hubban lillah, sifa waumini wao wanampenda sana nani? Mwenyezi Mungu Jalla wa Ala. Sifa ya namna ya tatu ni watu ambao kwamba Waislamu lakini wepesi kubadilika, wanaogopa watu, hachukui mtu, habebi dhima kwa ajili ya dini wala kwa ajili ya Allah, kwa sababu anaogopa nini? Watu. Mwenyezi Mungu anasema katika Al-Ankabut aya 10, wa minan nasi man yaqulu amanna billahi, wako watu wanasema tumemwamini Mwenyezi Mungu, lakini fa idha udhiya fillahi, wakipata matatizo katika dini ya Mwenyezi Mungu. Na katika dini kuna matatizo, katika dini kuna nini? Matatizo. Utasemwa, utatukanwa, utazuliwa, utafanya kila jambo baya. Kila ukishika dini zaidi na ndio unapata matatizo zaidi. Mtume akasema nini? Inna ashadda an-nas bala al-anbiya, watu wenye mitihani mikubwa kabisa ni mitume. Thumma al-amsalu fal-amthalu fal-amthalu, kisha mfano wake. Kwa maana kwamba kila ukiwa imani yako kubwa unajitahidi, na mitihani inakuwa nini? Inakuwa mikubwa. Tumeelewana eh? Kwa hiyo usitarajie ukasema wewe Muislamu alafu ikawa mambo smooth, unaingia unaswali, kuna mafeni, kuna free nini AC na hivi, ukiswali pale alhamdulillah nimemalizika na kesho. Hapana bwana, utatestiwa, utazamwa. Sasa watu wa namna hii wana give up mapema sana. Fa idha udhiya fillahi, wakipata matatizo katika kumlia Mwenyezi Mungu, jala fitnatan nasi ka'adhabillah, wanajalia ile mitihani ya watu, matusi, maneno, kusema, kusengenywa, kusukumwa, wanaona kama ndio Mwenyezi Mungu afanyisha vile. Tumeelewana eh? Kwa hiyo wanabadilika. Wala in jaa nasru min rabbika layaqulanna inna kunna ma'akum, wanabadilika mara moja kwa sababu ya mtihani midogo ya dunia. Sinfu rabi, watu wanne, minan nasi man huwa mujadilun maghrur, kuna mijitu mengine wao yeye mtu ka specialize kwa mjadala, tena ubaya wenyewe katika dini, na hiyo dini haijui, lakini hodari kwa kushindana. Ajabu hey. Yani hiyo dini haijui, lakini hodari kwa nini? Kwa kushindana. Yeye kazi yake ni kufata ushetani. Yani unajua ule kubishana ni ushetani ule, ndo anapenda yeye. Ule ushetani yeye ndo anapenda kabisa. Kwa hiyo minan nasi man yujadilu fillahi bighairi sababu gani? Kwa sababu katika Qur'ani kuna kitu kinaitwa sababu nuzuli aya. Kwa nini aya hii ilishuka? Sababu yake. Na katika hadithi kuna kitu kinaitwa sababu wurudi alhadithi, sababu ya kupatikana maneno ya Mtume. Mtume kwa nini kasema vile? Alisema vile Mtume kumwambia Muadhi, kumtaja Muadhi, ya afattanun anta ya Muadhi, Muadhi wewe unafitinisha watu. Muadhi aliyowasalisha watu kwa Al-Baqara. Wa kulluna na'rif ma hiya Al-Baqara, kila mtu anajua sisi Al-Baqara ni kitu gani. Sura shekhe ina aya 200 na ngapi? Naam, 200 na ngapi? Sijasikia. 265. Na sio aya hizi za katika juzu ya Amma, thumma nadhara thumma abasa, aya hiyo thumma nadhara thumma abasa wa basara thumma adbara wastakbar. Hakuna aya inaanza Allahu la ilaha illa huwa, inakuwa na mistari 6 mpaka 7, na kuna nyingine ile aya mwanzo wa safha mpaka mwisho aya moja tu, aya tudain. Zile ziko 265.
Muadhi kisha swali na mtume huko mapema, anakwenda nyumbani kwao. Sasa unajua kijana ana nguvu, ana hamasa, anataka kuonyesha watu kama mimi nimesoma na nakuja huku kuswalisheni kama mtume alivyoswalisha. Anakuja kule anafungua Al-Baqara, Allahu akbar, bismillahir rahmanir rahim, alif lam mim dhalikal kitabu la raiba fi hudan lil, anakwenda anaporomoka. Jamaa wameswali nyuma, wazee maskini. Zamani walikuwa watu wazee wameshinda majangwani mchana kutwa wanachunga wanyama, jua kali, mtu mchana kutwa anadili na mbuzi na ngamia tu, we kachoka na jua la jangwani na joto. Sasa anakuja pale usiku anataka apate nini, apate sura ndogo ndogo apumzike, miguu yote inauma. Kijana ndo sema sasa zamu yangu sasa, kule nishasoma kwa mtume. Practice what you have learned, unachokisoma kifanyie kazi. Kishasoma kwa mtume, anafungua Al-Baqara sasa. Wanamuona anashuka anakwenda, wanasema labda akifika aya 100 atasimama huyo. Akifika ina wa minan nas man yaqul rabbana atina fid dunya wa ma fil akhirati, atasimama. Jamaa anatiririka. Labda akifika tilka rusulu atasimama huyo. Jamaa anashuka. Labda oho jamaa naondoka zangu. Watu kakata swala, mtu anaondoka zake. Ashindwa. Ndio akaenda kwa mtume, bwana we sema na kijana wako bwana. Akhi tumechoka watu kadha kadha. Sasa jamaa huko mitano akaipata ile hadithi wakainyaka. Tap. Imamu sura ndefu, sura ndefu. Sura gani? Pengine mtu kasoma tabaraka alladhi biyadihi almulku, sura ina aya 30. Yeye anasema ndefu. 30 katika 265 zaingia ngapi? Babaka zaingia 30 katika 265. Naam? 286. Naingia ngapi? 30 katika 286. Yani chukua 30 katika 28, 280 inaingia ngapi? Jamani hamjui hesabu. Mara 9. Hii sura tunasoma Al-Mulk mara ngapi? Mara 9. Ijumaa tumeshikamana hapa tusome sisi sura nini Alif Lam Mim Sajda ambayo ni sunna mtume alikuwa akisoma. Basi kuna watu wanalalamika, imamu kisha kwa siku ya Ijumaa inakuwa tabu. Mtu anataratibu akija hapa na kama bi harusi anapelekwa send off nini? Ai imamu anasoma sura ndefu. Sura ndefu ipi shekhi unaijua? Asajda nayo ina 30 vile vile. Yeye mtu anaita ndefu hiyo. Ya laiti wangeingia katika ulum al-Qur'an wakaona sura ndefu ni zipi? Sura ndefu Sheikh Al-Baqara, Ali Imran, An-Nisa, Al-Maida, Al-An'am, Al-A'raf na mojawapo Anfal nafika masikosei au At-Tauba mojawapo. Hizo ndo inaitwa sab'u tiwali, sura saba ndefu hizo. Kila sura hapo ina aya zaidi ya 100. Mtu mkimsomea hapa sura ina 30. Mwanamume mzima sura ndefu, mtu msimamo anatubisha imam. We bwana we, umesoma wapi habari hii? Huyu anakwenda kusimama katika, na tunaona sisi tunaona anakwenda kusimama katika TV inaonyeshwa pale ofisini kwetu pale kwa Bakhresa. Anasimama pale anaangalia mpira. Basi unakwenda hivi nakwenda hivi, dakika ya kwanza ya 10, 30 mpaka dakika 45. Na mpira dakika 40, dakika ile half time yeye haondoki pale, wanashindana. Ilikuwa offside ile, sio offside, ilikuwa kadha, ilikuwa kadha. Kasimama wima 45 minutes. Alafu baada ya pale 15 game inaendelea, kasimama wima. Na pengine si kasimama tu anabishana, anakwenda ngewe. Dakika 90 zimemalizika, kasimama wima. Ah, ni tabu yeye. Ama kweli shetani ana nguvu. Huku ukimweka dakika 10 tu kubo balaa moja kwa moja. Mambo gani? Ndugu yangu, hilo ni katika sifa za unafiki. Kwa hiyo tunazungumza kwamba kuna mijitu mingine yapenda kubishana hali ya kuwa sio sawa. Ya ngapi tumefika jamani? Al-Khamis. Ile ni ya 4. Wa minan nasi man yujadilu fillahi bighairi ilmin wala huda wala kitabin munir. Tumeelewana eh? Na mimi siku moja katika kwa kinyozi pale mkondo kata nywele nikakutana mtu mmoja, huyu jamaa dubu huyo. La ilaha illallah, hasemeki. Anabishana kweli kweli, yani yeye anasema wewe nini bwana wewe? Hii mambo ya kina Imam Shafi, Imam Malik kwa kazi gani? Wewe mfuate mtume. Mfuate mtume. Sasa huyo mtume utamfuata vipi?
Amesema mimi sina madhehebu bwana, mimi nafuata mtume bwana. Nikamwambia vizuri, sasa mtume utamfuata vipi? Utamfuata mtume tu. Utasoma kitabu gani ambacho anaandika mtume? Maana utakwenda kusoma kama hivi Riyadhus Salihin kaandika Imam Nawawi, unafuata maneno ya Imam Nawawi kumfuata mtume. Unakwenda kufuata kitabu cha Imam Malik Muwatta, unasoma mle unafuata Imam Malik kwa sababu kufuata mtume. Unaambiwa hadithi Saidina Umar akapokea hadithi, unamfuata Umar kwa sababu kufuata mtume. Sasa wewe unaposema namfuata mtume, utamfuata wapi? Uwanja wa Taifa? Jamaa, sijui mnanielewa sijui. Nikamuuliza mimi, hey, nionyeshe hicho kitabu cha mtume ambacho wewe unafuata. Qur'ani. Nikamwambia mashallah, mtu wa Qur'ani wewe. Adhuhuri na swala rakaa ngapi? 4. Nikamwambia haya, nifungulie Qur'ani. Wapi imesema adhuhuri rakaa 4? Ah, imam sasa utanishinda. Sasa imamu utanishinda. Kama siku nakuuliza hivi, tuoneshe katika hiyo Qur'ani ilipotajwa adhuhuri rakaa 4 wapi? Si unafuata wewe? Ah, imam sasa utanishinda. Nikamwambia sikushindi, unifahamishe. Adhuhuri rakaa 4 bwana, sijakataa, lakini wapi imetajwa katika Qur'ani? Hakusikia bwana. Kwa hiyo iko mijitu kama hii, mijitu kama hii ipo. Aina ya tano, sinful khamisi ya watu, wa minan nasi man yashtari lahu hadithu lillah an sabilillah. Hii katika sura Luqman aya 6. Mijitu mengine wao wanajishughulisha na kupotosha watu, manyimbo, matamasha, mnawajua maarufu, manyimbo, matamasha, magazeti, medias, wao matangazo ya nini, madisco, wao wamespecialize, wanaitwa wasanii kwa lugha nyingine. Haya yameingia mpaka majumbani kwetu, mpaka katika simu zetu zimejaa wasanii katika simu. Na msanii ni mtu ambaye kwamba anaonyesha kitu ambacho sio halisi halisi. Maana si akija mtu akitaka kudanganya, usimfanyie usanii bana, maana anataka kudanganya, na unajua kabisa huyu muongo na unamfuata. Wa minan nasi man yashtari lahu alhadithi liyudilla an sabilillah. Tumeelewana eh? Hii ni aina ya ngapi? Aina ya tano. Utakuta mtu anakesha kucha katika TV kwa sababu ya watu kama hawa. Aina ya sita ya maadini ya watu katika Qur'ani ni iliyokuja katika Sura Al-Baqara aya 200. Aya 200. Watu hawa wao ni watu wa kuabudu dunia tu. Yeye ni dunia, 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 dunia tu. Yaani yeye hapa duniani huku kuswali nini sio issue kwake. Yeye kwake ni kuipenda dunia tu. Dunia imemjaa, akizungumza dunia, akilala dunia, akitembea dunia, kazi yeye ni dunia tu. Wa minan nasi man yaqulu rabbana atina fid dunya wa ma lahu fil akhirati min khalaq. Hii habari ya akhira yeye hana sehemu nayo kabisa. Yeye ni nini? Ni dunia tu. Tumeelewana eh? Tunakwenda haraka tumalize. Na Mtume kasema taisa abdud dina abdud dunia, ameangamia mtu mwenye kupenda dunia sana. Lazima katika maisha yako uweke akiba kwamba kuna akhera. Kuna nini? Kuna akhera. Ikiwa mtu anakwenda katika game uwanja wa Taifa, au anakwenda Chamanzi, au anakwenda wapi, anakwenda kutumia masaa mawili matatu anaangalia mpira, hebu ajiulize lini alitumia masaa matatu kumwabudu Mungu? Maana lazima ujaribu kupima. Anakwenda mtu anakwenda, anatoka hapa anakwenda uwanja wa Taifa, anakutoka saa 9. Wengine sijui kama ndio Simba na Yanga mapema kabisa anakwenda mtu kule. Kutwa nzima anapoteza kule. Ajiulize mtu lini upande huu wa pili alifanya hivi? Anakuja kufa ghafla, anakuwa kala hasara. Hii ni watu hii namna ya sita. Ama sinfu sabi, ama namna ya saba ni ile iliyokuja katika
Hiyo sita aya ngapi? 200
aya 200, Suratul Baqara aya 200. Wa minan nasi man yaqulu rabbana atina fid dunya wa ma lahu fil akhirati min khalaq. Wapo miongoni mwa watu ambao vile alivyopenda dunia mpaka akiomba, yani katika dua zake yeye ni nini? Dunia tu, kwa sababu ndio imemjaa mdomoni mwake. Vipi jamani, tunaomba Fatiha kwa nini? Tuna game leo. Wallahi ushakuja watu hapo, mtu anaomba game.
Yanga anacheza, naomba gema hapa, naomba fata hapa. Sasa hatari hiyo jamani. Watu baada ya kuomba pepo waomba gemu. Wamejaa topo watu. Jamani, tunafahamiana sijui? Hatari. Sinfu sabi, aina ya saba ni watu wajanja waongo kama mbwa wa mwitu, waoga. Yeye akipata nafasi anammaliza mwenziwe. Hawa ni kama ilivyokuja katika sura Al-Baqara aya 204, Al-Baqara 204. Allah anasema nini? Wa minan nasi man yu'jibuka qawluhu fil hayati dunya wa yushhidu Allah ala ma fi qalbihi wa huwa ladul khisam. Na miongoni mwa watu, wa minan nasi man yu'jibuka qawluhu fil hayati dunya, yeye utamshangaa namna gani alipokuwa na mdomo mzuri, halawa, mdomo mzuri kabisa, akikupiga maneno shaka utatoa. Mtu mmoja, Mungu amrehemu, kisha kufa, Mungu amrehemu, wallahi alikuja hapa hapa msikitini, ameniswalisha, kaja hapa, wallahi nitakurudishia, mimi nakwambia alikuwa msikitini hapa, nakurudishia, anakopa. Kisha kufa, Mungu amrehemu, kishamsamehe maskini. Kumbe alipogeuka anambia, kuisha we, ushaliwa. Hi, hapa msikiti hapa katika mswala ya imam hapa hapa. Yaani mtu anaiba mpaka katika mswala ya imam.
Labda hajafanikiwa kupata.
Tangu hapo mimi nilimjua yule jamaa yule. Mzee wetu, Mungu amrehemu, Mungu amsamehe. Tumeshamsamehe sisi. Tunasema katika namna ya kujifunza, na ndio maana hatutaji jina na muhifadhi. Tunasema kwamba watu wapo mpaka msikitini, mtu anakuja kupiga nini? Usanii. Na mmoja nakumbuka wakati nilipokuwa imamu wa msikiti Makonde, mtu mmoja yeye alikuwa mwaka 92 kama sikosei. Yeye alikuwa anakuja anasema mimi nimeslimu, na anakuja kuslimu pale, anaslimishwa, anachangiwa, alafu anatoka pale anakwenda msikiti mwingine nani Manyema, anaslimu, anachangiwa pale, alafu anatoka pale anakwenda msikiti mwingine Ilala, anachangiwa pale. Sasa siku moja mimi niko mjini kule, nikama huyu jamaa huyu jamaa usiaslimu juzi huyu,
Amekuwa Muislamu kamili, ameenda peponi.
uso mdogo kainama hivi, yani subhanallah. Ndio wa minan nasi, na miongoni mwa watu, man yujibu qawluhu, yale maneno yake atakuvutia wewe katika dunia hii. Wa yushhidu Allah ala ma fi qalbi, mpaka anaapa bana. Ndio siku moja nilimwambia mtu mmoja, ukitaka kuapa njoo pale mbele tukuapishe, usiape hivi hivi tu, uje pale mbele uchukue msahafu unasomea imamu ule, uchukue msahafu ukamate mkono wa kulia na mkono wa kushoto kamate viatu vya imamu anapokuja msikitini kuja kuswalisha, mkono wa kushoto, na kisha ukae katika mswala imamu ule anaswalishia pale, alafu ndio wapi tutakuamini. Anasema mtalaanika. Akasema wallahi ndio kumwambia usifanye maskhara na kiapo. Unataka kuapa njoo msikitini tutakuapisha sisi. Lakini kwa namna hiyo ushike viatu vya imamu mkono wa kushoto, msahafu wa imamu anasomea mkono wa kulia, msala anaswalisha imamu ndio ukae pale na uelekee kibla, ndio wapi hapo? Mtalaanika, anasema. Kwa hiyo kuna watu wana maneno mazuri, lakini Allah anasema nini? Wa huwa aladul khisam, kwa hakika ni mbaya mno mtu kama huyo, mbaya mno. Lakini kalamuhu masul, kalamu hilwa, ana maneno mazuri mno, akizungumza na kumaliza kabisa kabisa. Ndio ile Allah alisema nini? Wa idha tawalla, wakigeuka, saa fil ardhi, wanatembea katika ardhi, liyufsida fiha, kufanya nini? Kufanya ufisadi, wa yuhlika alhartha wan nasla, wallahu la yuhibbu fasada. Na mtu kama huyu anakuwa yeye sio kwamba anajiona tu, Lakini vile vile anakuwa mbabe, haambiliki. Wa idha qila lahu ittaqillaha, ukimwambia bwana we muogope Mungu, haifai, una hapa namna hii jambo la uongo, akhadhathu al-izzatu bil ithmi, ile jeuri ya madhambi inampelekea kuwa haambiliki. Mwenyezi Mungu anasema nini? Fahasbuhu jahannam, oh, mwache tu atatoswa motoni, wala bisa almihad. Tayib, twende katika namna ya nane, asinfu thamin, watu ambao kwamba wanaishi kwa mujibu wa hali. Kwa mujibu wa nini? Wa hali. Ikiwa leo Ijumaa mambo mazuri, anapiga kanzu yake nzuri sana, anaingia msikitini, mcha Mungu hakuna kama yeye, vizuri kabisa. Kesho ishu iko uwanja wa Taifa, utamkamata kule, utamkuta kule yeye kesho. Si Jumamosi kuna game, pengine wanacheza kule wananchi. Kwa hiyo hai habari ya hii kuswali si kitu gani, hashughuliki nayo kabisa. Yeye anakwenda kutokana na mood. Wakitakiwa watu, jamani, kuna kitu kadha kadha, jamani, kuna kitu, yeye yumo. Si mnanielewa jamani? Yeye ni mtu fata upepo, bendera yeye fata upepo. Ndio maana anasema Allah katika sura Al-Hajj aya 11, wa minan nasi man ya'budu Allah ala harfi, wako watu ambao wanamwabudu Mwenyezi Mungu pembeni, yani wanamwabudu Mwenyezi kidogo. Fa in asabahu khairun itma'anna bi, mambo yakiwa mazuri basi muwa mzuri sana yeye, huwa mcha Mungu sana. Lakini wa in asabathu fitna, akipata mtihani kidogo kidogo, inqalaba ala wajhihi, anakunja uso, anaona tabu, anaona dhiki, dini gani hii? Mungu mimi hanipendi, mbona mesipati, watu wanapata tu, fulani bwana anapata tu, fulani anapata tu, mimi kila siku nina dhiki, mimi kadha. Anafanya kama haya. Khasira dunya wal akhirah, anakula hasara duniani na akhira. Ala, katika sehemu nyingine anasema dhalika huwa al-khusran mubin, huko ndo kula hasara kuliko kibaya mno. Hizi ndugu zangu ndio namna nane za watu wabaya ambao wanakwenda motoni. Namna ambayo ni njema ni moja tu, ni mtu kuwa mkweli wa maneno na vitendo. Na mtu kuwa mkweli wa maneno na vitendo haina maana kwamba mtu atakuwa hakosei. Hapana, mwanadamu kaumbwa ili akosee, na ndio maana baada ya kuumbwa akatengenezewa na msamaha. Na ndio maana Abul Bashar, baba wa wanadamu wote, yeye ndo alikuwa wa kwanza kukosea, ili kutuonesha sisi kwamba nyinyi pamoja na mtakuwa wacha Mungu mtakavyokuwa, lakini mtakuwa nini? Mnakosea. Kwa hiyo kukosea sio issue kwa mwanadamu, ni jambo la kawaida, kwa sababu baba yetu Adam kakosea. Lakini tatizo ni kinachotokea baada ya kukosea. Adam alikosea, Ibilisi alikosea, lakini angalia reaction ya Adam baada ya kukosea na angalia reaction ya Ibilisi baada ya kukosea ilikuwa vipi. Adam aliposea nini? Alitubu kwa Mwenyezi Mungu. Fatalaqa Adamu min rabbihi kalimatin fataba alayhi. Adam akapokea maneno mazuri kwa Allah akatubu, yeye na bibi Hawa. Lakini Ibilisi akasema nini? Mimi ndo mimi tu. Kwa hiyo mtu akikosea sio issue. Issue anafanya nini baada ya kukosea? Analeta toba au anajiona yeye hodari? Unajua, ikiwa nje kuna utelezi, kumekuja mvua, imekuja mvua, kuna utelezi, yaani kuna maji, mtu kuteleza kuanguka haambui mlevi, kwa sababu ile ardhi ina matatizo, maji mengi, haambui mlevi, sawa eh? Lakini akishakuanguka akagaragara, sasa tunasema hili ni tatizo. Jamaa, mnanifahamu hivyo? Kule kuanguka sio tatizo, kwa sababu ardhi ina maji. Lakini kinachofuatia baada ya kuanguka sasa, mtu mzima na kanzu yake nyeupe na kofia kama hivi, anagaragara, anakwenda hivi, anagara kama Neema vile akapigwa mkwara, anagaragara vile. Vipi? Nimeanguka bwana. Sema huyu ana tatizo. Sasa ndio mwanadamu sasa.
Akifanya makosa, akimwasi Mungu kakosea, akileta toba ndio inavyotakiwa. Lakini alistimrar bil maasi, akiendelea kuasi, ndio tunamshangaa kwamba huyu si kuanguka, huku ni kujiangusha. Huyu anataka penalty na apate sasa. Jamaa, tunafahamiana sijui? Tunafahamiana. Haya. Limekuja swala hapa, muda umebakia kidogo tu, tuseme haraka haraka ili swala liwe ndani ya mada. Anauliza mtu anasema kwamba viungo saba vya kusujudu ni vipi?